Okay, uongozi wa Simba umesema hatma ya wachezaji wake Jonas Mkude, Gadiel Michael, Erasto Nyoni na Clatous Chama utajulikana baada ya michezo ya timu za taifa. Wachezaji hao wanatuhumiwa kwa makosa ya utovu wa nidhamu baada ya kushindwa kusafiri na timu kwenda kanda ya Ziwa kati ya michezo miwili dhidi ya Kagera Sugar na Biashara United. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, wamesema klabu ilifanya kikao cha ndani cha nidhamu na wachezaji hao Oktoba 3 mwaka huu. Kikao hicho kilijadili usawa na haki, ambapo walalamikiwa walitakiwa kujieleza na mashahidi waliitwa ili kutoa ushahidi wao kuhusiana na sakata hilo, imesema taarifa hiyo. Kutokana na mchakato huo, klabu imeteua kamati huru ya nidhamu inayoundwa na wanasheria wanne kushughulikia swala hilo, kuhakikisha mchakato unakuwa na usawa na haki. Baada ya kumaliza kazi hiyo, kamati itawasilisha ripoti kwa mtendaji mkuu. Taarifa hiyo ya Senzo imesema klabu inasubiri wachezaji hao wamalize majukumu ya timu ya taifa kisha kukutana nao ili kumaliza sakata hilo. Awali kocha wa Simba Patrick Aussems ameshikilia msimamo wake baada ya kuwaondoa katika kikosi wachezaji hao waandamizi bila kujali umuhimu wao ndani ya klabu hiyo. Wachezaji hao ambao ni Mkude, Nyoni, Gadiel Michael na Clatous Chama hawajafanya mazoezi na kikosi hicho kwa siku 14. Aussems amegoma kuwapokea nyota hao wa kikosi cha kwanza kwa madai ya utovu wa nidhamu. Mtazamaji wa KidaniStars, hiyo ni taarifa mpya ambayo imetolewa hii leo na klabu ya Simba kupitia katika social media zao. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko tunajulikana kama KidaniStars.